Ndugu waandishi wa habari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola kati ya tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi Novemba 2024 imekamata jumla ya kilogramu 2207.56 sawa na tani 2.2 za dawa za kulevya aina ya methamphetamine, heroin, skanka na dawa tiba zenye asili ya kulevya katika mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, ambapo tunawashikilia watu 7 kuhusiana na dawa hizo. Kati ya dawa hizo tulizozikamata, skanka ni kilogramu 1500.6, methamphetamine kilogramu 687.76, heroin kilogramu 19.2 na chupa 10 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya Fentanyl. Tarehe 14 Novemba 2024 jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kigamboni mtaa wa Nyangwale tuliwakamata watuhumiwa Mohamed Suleiman Bakari miaka 40 kabila Mshirazi na Sullesh Said Mhailoh miaka 36 kabila Mzigua, wote wakazi wa Mabibo jijini Dar es Salaam, wakiwa na kilogramu 1350.4 za dawa za kulevya aina ya skanka. Dawa hizo zilikuwa zimefichwa ndani ya nyumba aliyopanga mtuhumiwa Mohamed, ambayo aliitumia kama ghala la kuhifadhi dawa hizo. Pia dawa nyingine tulizikamata ndani ya gari aina ya Nissan Juke yenye namba za usajili T 534 EJC zikiwa tayari kwa kusambazwa. Siku hiyo hiyo katika mtaa wa Pweza Sinza E wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam tulimkamata mtuhumiwa Idi Mohamed Idi miaka 46 kabila Mzigua mkazi wa Chanika Buyuni akiwa na kilogramu 150.2 za skanka akiwa amezificha kwa kuzichanganya kwenye maboksi ya sabuni, na baadhi ya dawa hizo alizificha kwenye boksi lililotengenezwa kwa bati ngumu na kupachikwa kwenye chassis ya gari aina ya Scania yenye namba za usajili wa nchi ya Afrika ya Kusini LN 87 XJGP ambayo imekuwa ikitumika kusafirisha bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi. Vile vile tarehe 17 Novemba 2024 katika jiji la Tanga watuhumiwa Ali Kasim Ali miaka 52 kabila Mshirazi na Fahadi Ali Kasim miaka 36 kabila Mshirazi walikamatwa mtaa wa Mwakibila wakiwa na kilogramu 706.96 za dawa za kulevya aina ya heroin na methamphetamine. Kati ya dawa hizo baadhi zilipatikana ndani ya gari aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T 714 EGX, huku nyingine zikibainika kufichwa kwenye nyumba aliyopanga mtuhumiwa. Tarehe 19 Novemba 2024 mtaa wa Kipata na Nyamwezi Kariakoo jijini Dar es Salaam tuliwakamata watuhumiwa wawili Michael Dona Mziwanda mwenye umri wa miaka 28 kabila Mkaguru mkazi wa Tabata Segerea na Tumpale Bernard Mwasakila miaka 32 kabila Mnyakyusa mkazi wa Temeke Mikoroshini wakiwa na chupa 10 za dawa tiba zenye asili ya kulevya aina ya Fentanyl wakiwa nazo kwenye duka la M-Pesa. Aidha, katika operesheni hizi zilizofanyika tunashikilia jumla ya magari matatu na boti moja ambavyo vilihusika katika uhalifu huo. Kimsingi, dawa zilizokamatwa ni nyingi na zingeweza kuleta madhara makubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Dawa hizi pia haziishii kuathiri watu waliokwisha anza matumizi ya dawa za kulevya. Badala yake, wafanyabiashara hawa hulenga watu wengine ambao hawajaanza matumizi ili kutanua masoko yao. Walengwa wapya wanaweza kuwa ni mtu yoyote kati yetu, watoto, jamaa zetu wa karibu au mtu mwingine yoyote anayelengwa katika biashara hii ya dawa za kulevya. Hivyo tunaona ni kwa jinsi gani sisi sote tunasogelea na kuwa na hatari ya kufikiwa na hizi dawa za kulevya. Kadhalika, tumebaini kuwa wahusika wa biashara haramu ya dawa za kulevya wamekuwa wakitumia mbinu mpya ya kupanga nyumba ambazo zimekuwa zikigeuzwa kuwa maghala ya kuhifadhia dawa za kulevya huku wao wakiishi maeneo mengine. Hivyo, tunatoa rai kwa wamiliki wote wa nyumba kuwa makini katika kupangisha nyumba zao. Tunawatahadharisha kuwa nyumba yoyote inapotumiwa kwa shughuli ya dawa za kulevya ni kinyume cha sheria na inaweza pia kutaifishwa. Sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 imeweka katazo kwa mmiliki au msimamizi yoyote wa nyumba, msimamizi wa eneo au chombo cha usafirishaji kuruhusu vitumike kwa lengo la kutengeneza, kuvuta, kujidunga, kuuza au kununua dawa za kulevya. Aidha, mmiliki akijua kosa husika linatendeka kwenye maeneo yake, ana jukumu la kutoa taarifa kwa mamlaka. Kushindwa kufanya hivyo ni kosa la jinai, na akitiwa hatiani, adhabu yake anaweza kutozwa faini kuanzia shilingi milioni 5 hadi shilingi milioni 50 au kifungo cha miaka 5 hadi miaka 30 jela au vyote kwa pamoja. Tunatoa shukrani kwa wananchi wanaotoa ushirikiano na ninawahimiza kuendelea kutoa taarifa kwa mamlaka pale wanapobaini matukio yanayohusiana na biashara haramu ya dawa za kulevya. Tuendelee kutoa taarifa kupitia namba yetu ya bure 119 na kuwa mabalozi katika kupiga vita dawa za kulevya nchini. Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Asanteni kwa kunisikiliza.